Ni dabi nyingine tena ya Aprili tarehe 30, Simba na Yanga. Karibu leo tuweze kupitia uchambuzi na kikosi Simba na Yanga. Jina langu naitwa James Depo, tutakuwa pamoja kabisa mwanzo hadi mwisho, kikubwa usiondoke. Tunapotazama kwanza msimamo wa ligi ya NBC Premier League kwa msimu wa 2022, tukirudi nyuma kwa mechi zilizopita za Yanga na Azam na Simba na Coastal Union, ndio mechi za mwisho kabisa tunapoelekea mechi ya Simba na Yanga ya Aprili tarehe 30. Upande wa msimamo upo hivi ambapo Simba ana pointi 40 na Yanga ana pointi 51, wakifuatiwa namba 3 ambaye ni Azam ambaye ana pointi 28, ambaye wamemvuka mbali sana. Ukitazama msimamo wa ligi kwanza kabla ya yote, unapata kuona jinsi gani ambavyo timu zimeruka, hususan Yanga ambaye ana pointi 51 amemzidi mpinzani wake ambaye ana pointi 40, amemzidi kwa pointi 11. Na ukitazama upande wa Azam ambaye anashikilia namba 3, ambapo Simba ana pointi 40 na amemzidi pointi 12, amemzidi pointi 12, ambapo Azam ana pointi 28 kwa 40. Na ukitazama wa kwanza ni Yanga, wa pili ni Simba, wa tatu ni Azam, wa nne Namungo, wa tano Mbeya City, wa sita Kagera, wa saba Geita Gold, wa nane KMC, wa tisa Polisi Tanzania, wa 10 Biashara, 11 Ruvu Shooting, 12 Coastal Union, 13 Dodoma Jiji na 14 ni Mtibwa Sugar. 15 ni Tanzania Prison na 16 ni Mbeya Kwanza. Huo ni msimamo wa ligi kuu. Sasa tuweze kutazama pia matokeo ya mechi zilizopita. Kama tunavyofahamu, Coastal Union walipata moja, Simba wakapata mbili. Hii ilikuwa ni mechi ya tarehe 7 mwezi wa 4 2022. Tutazame mechi ya Azam na Yanga ambayo ilichezwa tarehe 6 mwezi wa 4, ambayo Azam alipata bao moja na Yanga alipata bao mbili. Na upande wa Biashara na Mara United ambayo ilichezwa pia hiyo tarehe 6, ambapo Biashara na Mbeya Kwanza, Biashara alipata bao moja na Mbeya Kwanza 0. Pia turudi kwenye Dodoma Jiji, Tanzania Prison na Dodoma Jiji ambao walicheza tarehe 4 mwezi wa 4, ambapo Tanzania Prison ilipata kushinda 3 na Dodoma Jiji alipata kushinda 2. Na hivyo ndiyo matokeo ya raundi ya 19 ilivyokuwa. Pia tuweze kutazama vinara wa mabao tunapoelekea mechi ya tarehe 30 Aprili, mechi ya Simba na Yanga, vinara wa mabao wapoje? Kwa upande wa vinara wa mabao, wachezaji wa kwanza anayeongoza vinara wa mabao ni Fiston Mayele ambao yeye ana magoli 11, na upande wa Namungo huyu anashikilia namba 2 ambaye ana magoli 10, anaitwa Leliant Lusanjo ana magoli 10. Na namba 3 anashikilia George Mpole anacheza Geita Gold, yeye ana mabao 9. Na namba 4 ni Meddie Kagere Simba ambaye yeye ana mabao 7. Na namba 5 ni Saidi Ntibazonkiza wa Yanga ambaye ana mabao 6. Na namba 6 ni Vitalisti Mayanga Polisi Tanzania ambaye ana mabao 6 pia. Na namba 7 ni Rogers Kola Azam ana mabao 5. Na namba 8 ni Jeremia Juma Tanzania Prison ni mabao 5. Anwar Jabri Dodoma Jiji mabao 5. Wengine wanaendelea hadi na kuendelea. Lakini hawa ni wachezaji vinara mabao raundi ya 19. Hii ni rekodi ya tarehe 7 mwezi wa 4 2022. Wana, ninachokizungumzia sasa ni Simba na Yanga, ambacho kitu ambacho tunakwenda kukitazama Simba na Yanga. Kwa upande wa makocha wapo vizuri, hususan ni Pablo Franco Pablo ambaye tunapata kuona kwa sasa yupo moto, hususan ni upande au kipindi hiki ambacho timu yake ya Simba ikiwa katika mashindano ya shirikisho kafu, yani kombe la shirikisho Afrika, wakiwa wanazidi kulindima na kushusha moto, hususan mechi iliyopita wanapoelekea pia mechi hizi za robo finali tunavyowaona. Na upande wa Pablo pia yupo vizuri. Ukitazama hapa msimamo wake upo hivi, na anaitwa Nasri Nabi, Nasri Nabi upande wa Yanga. Bwana amepata kucheza mechi 19 na ameshinda mechi 16 na magoli ni 33, pasi za kutosha.
Ni 7,000 na kitu hivi, na amepata kutoka suluhu mechi tatu na hajafungwa mechi yoyote. Yani ni sifuri, hajafungwa mechi yoyote. Upande wa Pablo tena yupo vizuri, ukitazama pia qualification zake unaona yupo vizuri. Sasa tunapokwenda kwa wachezaji uwanjani kabisa ndipo kitu kinapoumana, kwa sababu tunaanza kwa makocha, anapanga makocha, kocha anapanga, alafu tunakwenda uwanjani sasa kwa wachezaji, lile biliani tunalosema linachezwa. Upande wa wachezaji pia ni msimu mzuri sana wa mwaka 2022 tunaopata kuona upande wa wachezaji hususa Yanga, Simba pote wapo vizuri. Ni tofauti na ambapo ile mechi ya kwanza kabisa ya NBC Premier League mwanzoni kabisa ile iliyochezwa ni tofauti na hii hapa, kwa sababu ile tulikuwa hatujamuona Clatous Chota Chama akicheza katika mechi ya Simba na Yanga, na kama tunavyojua mechi za Simba na Yanga kipindi hicho ilikuwa ni hatari, kwa sababu alipokuwepo Clatous Chota Chama wakishirikiana na Miquissone ilikuwa ni noma. Sasa tunapata kuona ni wasaa mwingine Simba na Yanga amerudi Chota Chama, na sasa anakuja kumkuta Fiston Kalala Mayele ambaye yeye yupo noma, yani yuko moto hatari sana, ambapo tunapata kuona ni jinsi gani ambavyo msimu huu hii mechi ya Aprili tarehe 30 haitaacha mtu na itakuwa ni moto moto wa kuotea mbali. Bwana, kama nilivyokueleza toka mwanzo, tunaelekea mechi ya Aprili tarehe 30, mechi ya Simba na Yanga ambayo upande wa Simba akishinda atakuwa amesogea kidogo kwenye pointi, zitakuwa zimesogea, na upande wa Yanga kama akishinda basi hata kamatika, kwa sababu atakuwa na pointi 53 na pointi 53 na kuendelea, na pointi 53 upande wa Simba atakuwa na pointi 40 hizo hizo. Kwa hivyo hapo utapata kuona ni jinsi gani ambavyo ubingwa upo na unaelekea yani patampatana. Tukitazama mechi zimebakia takriban chache ambazo upande wa Yanga unapata kuona upande wa Yanga zimebaki mechi chache. Kwa takwimu mechi zilizobaki ili msimu huu uweze kuisha ni mechi sita sita kwa kila timu, yani Simba na Yanga mechi sita, alafu na Simba mechi sita, Yanga mechi sita, msimu unaisha moja kwa moja na unapata kuona msimu umekatika. Bwana, kwanza kabla ya yote, video zote za mechi zilizobaki za Simba na Yanga zipo hapa Jepson Sport TV. Kama bado haujasubscribe, basi subscribe kusudi tuweze kuwa pamoja na uweze kuzipata video hizo mapema kabisa, uweze kuzipata. Pia kama wewe bado hujasubscribe, basi subscribe kusudi tuweze kwenda pamoja kabisa. Na twende viwanjani sasa. Kama nilivyoendelea kuzungumzia upande wa wachezaji, Fiston Mayele yupo vizuri. Tunapata kuona pia wachezaji Osman Sako yupo vizuri, Papo Ousmane Sakho yupo vizuri. Wanazidi kuwasha moto upande wa kombe la shirikisho, na pia tulipata kuona mechi ya Coastal Union, basi walifanya mambo mazuri sana, walicheza vizuri na wakaonesha uwezo kwamba Simba ile ile ndiyo iliyopo, japokuwa ilikuwa iliteleza kidogo mechi zilizopita hizi za kutoka draw, basi pointi zikawa zimekuwa ni chache. Hivyo ndivyo unavyopata kuona jinsi gani ambavyo kwa mwaka huu msimamo upo. Bwana, hii ni part 1, ningependa tuweze kuishia kwa leo. Basi mimi nitaendelea, nitazidi kujuza taarifa zote muda mwingine zitakapotoka, tazidi kukupa maujuzi na kila kitu. Kikubwa wewe kama bado haujasubscribe kwa Jepson Sport TV, kuwa tayari subscribe, twende pamoja.